Katibu Mkuu wa CCM Daniel Chongolo amesema kwenye mambo yenye tija na maslahi kwa taifa, nchi inatakiwa kujisimamia yenyewe na kutosikiliza upotoshaji. Chongolo ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na wanachama wa CCM wa wilaya ya Mpwapwa, akitolea ufafanuzi kuhusu suala la uwekezaji wa bandari. Akizungumzia zaidi kuhusu hilo, Chongolo amesema kinachofanywa na serikali ni kutafuta mwekezaji mwenye tija zaidi kwa maendeleo ya nchi. Akitolea ufafanuzi zaidi, amesema mwekezaji wa awali amemaliza muda wake, hivyo kuna haja ya kuwa na mwekezaji mwingine mwenye tija zaidi.
Ukisimama ukanyooka, lazima unapofanya mambo na maamuzi, unapotafuta matokeo, wapo watao kuchukia na mara nyingi ni wengi. Ukihangaika kuwaangalia wanaokuchukia, utaacha, utaondoka kwenye njia yako, utaanza kucompromise, kubembeleza watu wakuone wa maana, na hivyo utaacha jukumu la msingi la kutoa nini? Huduma. Niwaombe sana mjue kwamba Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi pamoja na serikali anayoiongoza, dhamira ni kutafuta matokeo ya kutoka hapa kwenda mbele kwa kasi. Amesema hapa mtaalamu, na mimi niseme, wengi wanafikiri huu mkataba ni kama wa kwanza kuingiwa kwenye hii nchi. Mwaka 2017 tumeingia mkataba kama huu pale Chongoleani pale Tanga. Wangapi wanajua? Hatukusaini pale Tanga mkataba wa bomba la mafuta. Uganda bila mkataba kama huu tusingesaini mkataba wa bomba la mafuta, kwa sababu kwanza ni lazima tuwe na mashirikiano ya nini? Ya namna hiyo. Anaita intergovernmental nini? Agreement. Tulifanya mwaka 2017, uliona mtu anapiga kelele? Bomba la mafuta lijengwi, linajengwa. Lakini wenzetu huko walisema, huko kuna mataifa yalipiga kelele, akajua hawa jamaa wakitengeneza mazingira wakapata mafuta huku, sisi huko mambo yetu yanapu. Wakasema unajua mazingira, matakwa unajua na nini na nini. Na mambo kama hayo ni mengi yanatokea. Tulikuwa na mradi wa Malagarasi pale wa umeme, walikuja wakapiga kelele pale wakasema unajua huu mradi ukitekelezwa kuna samaki maalum ambao hawapatikani mahali popote duniani. Wakifa hao tutakuwa tumeondosha nini? Kiumbe adimu duniani. Mkataba ukaacha, si tukakosa umeme, samaki wako pale. Nani amewahi kuona uchumi unajengwa na wale samaki? Ndio tuambiane ukweli. Lakini tulikuwa tunajenga bwawa hapa, tunataka kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere. Wakasema unajua, yani hii ipo kwenye World Heritage. World Heritage. Yani World Heritage ni bora kuliko umeme kwa Watanzania. Na watu wakapiga kelele na watu wakataka kuingia kujialign kwenye hoja hizo. Tuna eneo ambalo tuliloligusa hata huwezi kuhisi kama kuna eneo limeguswa pale. Ukafanyika uamuzi, pandisha hadhi kwanza iitwe hifadhi, pandisha hadhi, kata hapa tukate. Haya maji yana msaada kwa wanyama, kwa sababu sasa hivi tembo wanatoka kwenda nje kutafuta maji, yakiwepo hapa si watakunywa humu. Wananchi huku chini kwenye Rufiji Basin watalima mpunga, watalima shughuli nyingine. Sasa hivi maji yanakuja yanasomba mpunga ukilimwa, tunayalimit maji kwenda kwa utaratibu. Tija ya eneo tunalolima tu lilitosha kuweka lile bwawa bila hata umeme. Alafu mbele tunapata megawati elfu ngapi? 2110 na ngapi? Mtu anasema usifanye. Akili za kuambiwa changanya na zako. Ni lazima tujue kwenye mambo yenye tija tunatakiwa kusimama kama sisi, kama nchi, kama taifa moja. Mimi nimeamua kujifunza kwenye hili la bandari kweli kweli. Mwaka 2000 amesema tulikuwa na mkataba hapa, tuliingia mkataba na TICS. Yaani leo TICS wamemaliza, tunaweka mtu mwingine, limekuwa ni jambo jipya, halijawahi kutokea. Miaka 22 ambayo TICS wameendesha pale, ni sawa. Na niseme hapa, TICS wakati wanaingia tulikuwa chini sana kwenye performance ya bandari. Baada ya kuingia TICS walipandisha performance wakafikia kwenye level yao. Wameendelea na hiyo level. Sasa tumefika tunasema level hii sisi hapana, tunataka tija zaidi.
TICTS unaweza kwenda kwenye tija ya level hii? Siwe, hawezi. Sasa tunachofanya nini? Mkataba wako unakoma, tunakushukuru, asante. Tunatafuta mtu atakayetupeleka kwenye tija tunayotaka. Ni kelele kama vile hamna kitu kama hicho kilichowahi kutokea kwenye nchi hii. Hatutendi haki sisi, hatujitendei haki wenyewe. Na ngoja niwaambie, sisi ndio wananchi tunaotegemea huduma, tunaotaka huduma. Kote nitakopita huku kilio itakuwa umeme bado haujafika kwenye kitongoji, maji bado hayajafika kwetu, barabara ya lami kuja hapa Mpwapwa ndio wilaya pekee haijafika, amesema mkuu wa mkoa, na mambo mengine mengi. Tukikaa tukasema unajua, tu negotiate, tukae tunajadiliana makubaliano, tutapiga mark time kwa miaka mingi mbele. Amesema hapa kwamba unajua mwaka 2032 malengo ni trilioni 26 27. Trilioni 26 bajeti ya serikali ambayo inafikiri inapita kesho kutwa, nafikiri leo ndo anaisoma, nafikiri itakuwa kwenye trilioni 40 na kidogo, si ndio? Ukipata trilioni 26 kwenye kodi ambazo zitatokana na huduma za bandari peke yake, maana yake ni nini? Na hiyo ni kwenye huduma za bandari. Naomba nirudie, kodi zinazotokana na huduma za bandari, maana yake kwanza malori yataongezeka mara zaidi ya 6 ya yale ambayo, kwa sababu sasa tunatoa makontena 600,000, tunataka kwenda kwenye milioni 2.5. Milioni 2.5 kutoka 600,000 ni asilimia ngapi? Ni mara 4 na kidogo na robo, mara 4 na robo ya makontena tunayoyatoa leo. Kwa hiyo kama leo tuna malori 1000, maana yake tutahitaji malori 4,000 na robo na 4,250 ili yatoe huo mzigo ya usafirishi. Maana yake tutahitaji mafuta, petrol station za kuyafeed mafuta haya magari yote. Hizo ndio faida za ziada. Tukitoka tukachambua mpaka mwisho, unaweza ukakuta ni trilioni 40 zinatoka kwenye hii tu ya kuongeza ufanisi wa nini? Wa bandari. Alafu areas nyingine za kikodi zinakuja baadaye. Hivi ni mjinga gani ataacha hii asikilize maneno? Narejea, ni lazima serikali ijenge tabia na iendeleze tabia ya kusikiliza wananchi, lakini na wananchi wajenge tabia ya kusikiliza wataalamu. Isiwe one way traffic kwamba wewe unataka tu usikilizwe usikilizwe bila kusikiliza. CCM oye!